Okay, what's popping on? Langu jina naitwa Prince Kani kutoka Singida Plus ya Singida Tanzania, na kukumbusha tu kama bado hujasubscribe katika YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe na ubonyeze button ya turn on notification ili uweze kupata update zetu zote pale ambapo tunapokuwa tunaposti habari mpya. Lakini pia kama bado hujatufollow katika ukurasa wetu wa Instagram, ingia pale Instagram search Singida Plus, alafu then unaweza kutufollow na kuturn on notification ili uweze kupata taarifa zetu mpya ambazo tunapokuwa tunaposti kwa wakati na muda sahihi. Lakini pia kama ni mtumiaji wa Facebook, usisahau kutufollow pia pale Facebook, jina ni hilo hilo Singida Plus. Lakini pia unaweza kunifollow mimi presenter wako, unaweza kunifollow pale Instagram kupitia mcprince_international. Lakini pia unaweza kumfollow Willy Chambua ama Director Chambua ambaye ni director yetu behind the camera. Leo bwana, nimepata time ya kupiga story na moja kati ya wasanii ambao naweza nikasema moja kati ya Masingida Icons au Singida Kings, huwezi kukosa jina lake. Ni mtu fulani hivi ambaye ana ngoma ambazo ziko very emotional, ngoma ambazo zina mahisia mengi sana, zinateka mioyo ya wadada na wakaka ndani yake. Mtu ambaye amefanya industry ya mziki wa Singida kupush ama kusogea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na huyu si mwingine ni kipenzi cha wadada, sukari ya wadada, Golden Junior. Bwana, inakuaje bro?
So cool, man. What about you?
I'm good, I'm good. Mambo yanasemaje?
Ah, namshukuru Mungu. Uzima upo kama hivi tunaonana.
Ndio.
It's a blessing, man.
It's a blessing.
Yeah.
Tanga boy homie. Bwana, wewe mtu mmoja ambaye unapenda sana kung'aa, yani moja kati ya wasanii ambao wana shine kinoma noma, wewe naye upo. Hebu tupe kwanza siri hapo ya mafanikio yako, waga unajidesign mwenyewe ama kuna mtu yote ambaye anakuwa akikudesign?
Well, swala la kuvaa nafanya mwenyewe. Since way back nimekuwa nikifanya mwenyewe. Kuna watu tu ambao wanani inspire. Yeah.
Ni moja kati ya watu gani ambao wanakuinspire kwenye masuala ya mavazi? Maana kwenye mavazi hujawahi kukosea hata siku moja. Yaani hakuna siku nimekutana naye nikasema Golden, unaga kazi mbovu, hata kama unatoka enda dukani lakini umeshine.
Yeah.
Watu gani ambao wanakuinspire kwenye mavazi?
I got Chris Brown right here. Nina role model wangu Justin Bieber. Kuna wengine wengi pia, ila hao ndo the best kwangu, ni watu ambao nawaangalia and I do mine. Yeah.
Okay. Na umesema role model hapo Justin Bieber, umemtaja Chris Brown. Ni wasanii gani kwa hapa Tanzania ambao unaona wako vizuri kwenye sekta ya mavazi, ambapo hata ukiangalia unasema kweli huyu mtu anavaa kwa hapa Tanzania?
Kuna Jux, Nedy Music na wengine wengi.
Jux, na wengine wengi.
Yeah.
Okay. Na unafanya mziki wa R&B ambao umekuwa ukivuta hisia za watu wengi sana, na mpaka sasa hivi unaitwa King of Romantic Songs, yani nyimbo za mapenzi kwa hapa Singida. Sidhani kama kuna mwingine ambaye anaweza akatokea, lakini tofauti na watu wengine ambao wanajiita making, lakini uking wako kwenye romantic song unaeleweka, yani hiyo ni hakuna upinzani. Unahisi ni msanii gani mwingine ambaye unahisi anaweza akakaribia level zako kwenye nyimbo za romantic, au unaona kabisa anakuja vizuri kwenye nyimbo za romantic ukijitoa wewe?
Bado sijaona, nadhani nitabaki mimi kwa sababu wengi mziki wanaofanya wanaokimbia mziki wangu mimi. Yeah, for real.
Wanaokimbia mziki wako. Okay, na wewe siri mpaka ukachagua nyimbo hizo, kitu gani ambacho umeona kwamba, maana katika nyimbo za romantic naweza nikasema ni kweli uko peke yako na ndio maana ukawa king na hauna mpinzani. Yaani kwako ni kama ufalme ambao hauna changamoto zozote, hakuna vita wala majungu wala nini, uko peke yako. Kwa hiyo ukiharibu unaharibu peke yako, ukifanya vizuri unafanya vizuri peke yako. Yaani hauna competition katika hiyo sekta. Unahisi ni kwa nini watu wanakimbia sana hiyo sekta ya romantic, nyimbo za hisia, za mapenzi?
Inahitaji akili nyingi sana na ubunifu wa hali ya juu kutengeneza kitu ambacho wengine hawafanyi ama wanahofia na kikawa kizuri kikapendwa na watu. Nadhani mnaona.
Okay.
Yeah. So nachopenda ni kujichallenge mwenyewe kuwa better zaidi ya nilivyokuwa jana na kufika stage ambayo wale na watazamia mimi wamefika, natamani kuwa kule. That's what I do.
Okay.
Yeah.
Ni msanii gani ambaye unaona kwa Tanzania anafanya nyimbo za romantic ambazo zinakuvutia kwa upande wako, na unahisi labda pengine ukipata nafasi ya kufanya ngoma ya romantic kati yako wewe na yeye mtatoa kitu kizuri sana?
Kuna new flavor, Tommy Flavour, Kings, yupo Kings Music. Ni mtu ambaye namuadmire sana right now, ni mtu ambaye na wish nifanye naye kitu. Ukimtoa huyo kuna my brother PhD. He's the baddest man. Yeah. Yeah.
Okay. Kitu kingine umegusia hapo kwenye masuala ya Kings Music. Sasa hivi kumekuwa kuna lebo tatu Kubwa kwa hapa Tanzania ambazo ndo zinatazamiwa na watu wengi na zinasemewa na watu wengi, zinapondwa na kusifiwa na watu wengi. Yani ni either uwe Konde Gang, either uwe Kings Music, either uwe WCB. Kuna watu wanasema kwamba ujio wa hizi lebo tatu imesababisha baadhi ya miziki au baadhi ya wasanii kutokusikika kwa sababu airtime na masikio ya watu wengi yamekuwa muda mrefu yakiangalia kwenye hizi lebo tatu ambazo zina ushindani mkubwa sana kati ya Kings Music, WCB pamoja na Konde Gang. Wewe hili kwako unalichukuliaje?
Unachokizungumza ni kweli kwa sababu tupo mtaani na tunaona, yani kiufupi tu wamekuwa wakipewa airtime sana ambao wapo kwenye lebo tofauti na msanii ambaye yupo nje. Kwa nini nasema hivi? Unaweza ukawa unafanya the best, upo mtaani, mtu anaanza kukuambia kwa nini usiende Wasafi? Kwa nini usiende wapi? Ni kitu ambacho haki make sense. Kama you are doing the best, you are doing that and you can win on. Mi naamini zamani watu walikuwa wanafanya like mtu anatoka from nowhere kwa sababu tu anafanya kitu kizuri na anapush, anafika sehemu akiwa yeye kama yeye, sio lazima label. Umeona? So hicho kidogo kimekuwa kikivunja mioyo ya watu, watu wengine wana give up, wengine wanaishia njiani kama hivyo na nini. Umeona? Lakini mi naamini mziki mzuri, nia, ubunifu, uwewe ndo nakufanya ufike sehemu fulani. Yeah.
Okay. Na labda wewe karata yako unaweza ukaitupa kwa upande gani kwenye masuala ya lebo kati ya WCB, Kings Music au Konde Gang? Ukiangalia na nini na muziki unaofanya labda na mafanikio maybe ambayo unayapata na mashabiki na nini, wewe sasa hivi ukipewa nafasi ya kusaini katika lebo mojawapo kati ya hizo, wewe kama wewe unaweza ukasaini lebo gani?
Mi naweza nikaenda popote, ni issue za kibiashara, ni vile nahitaji kufika sehemu fulani. So yoyote ambaye naweza nikapata nafasi kuwa naye, I can win on. Yeah.
Okay, na labda ni msanii gani ambaye katika lebo zote ikitokea umesaini labda WCB au ikitokea umesaini Kings Music au ikitokea umesaini Konde Gang, ni msanii gani ambaye wa kwanza unatamani ukiingia katika lebo fulani, natamani nyimbo yangu ya kwanza nifanye na msanii fulani na hisi itakuwa bonge moja la ngoma kulingana na aina yako ya muziki unaofanya?
King Kiba ni mtu ambaye nimekuwa nikimfuatilia tangu na tangu. Ni mtu anayefanya mziki mzuri, mziki wake haujawahi kufa, haujawahi kupoteza thamani. Ni mtu ambaye I wish siku moja niwe naye kwenye track moja. It's a dream. Yeah.
Okay, ukitoa Kings Music ukija kwa upande wa WCB ni mtu gani ambaye unatamani kufanya naye ngoma? Ikitokea umepata chance ya kusign WCB au ikitokea umepata chance ya kufanya ngoma na msanii mojawapo WCB, ungetamani kufanya na msanii gani?
Vanny Boy, napenda mziki wake, ana mziki fulani ambao now feel he's doing international, sometimes he's the best. Ni mtu ambaye na wish. Yeah.
Okay. Na kwa upande wa Konde Gang ni msanii gani ambaye ungetamani kufanya naye kazi pale? Inasemekana kwamba Killy naye yuko pale na Chidi kama sikosei, kuna wakina Country Boy, kuna Konde wenyewe na nani Ibra. Wewe ni msanii gani ambaye kwa mfano kwa pale Konde Music ungependa kufanya naye kazi kama ikitokea nafasi hiyo?
Killy si tu ni kwa sababu homeboy, ila napenda mziki wake pia, ana push, anatengeneza mziki mzuri. Yeah.
Okay. Na ni wimbo gani labda kati yao tuliowataja Killy, Alikiba na Rayvanny, ni ngoma gani ambayo unapenda sana moja moja katika wasanii wote watatu, tukianza na Alikiba?
Alikiba napenda ngoma yake, ngoma zake nyingi ni kali sana, ila Infidel, man, another level. Yeah.
Okay.
Ukija kwa Vanny Boy napenda ex, I mean no, yeah.
Na Vanny? Ex-boyfriend.
Yeah.
Okay. Na Killy?
Rudi, ngoma yake ya kitambo sana, ila ni ngoma kali sana, haijawahi kuchuja. Yeah.
Okay. Tukiachana na upande huo, tuje katika upande wako. Umefanya ngoma nyingi sana ambazo zimeenda sana viral, na moja kati ya wasanii ambao nimejaribu sana kufuatilia kwa sababu ni moja kati ya mashabiki zako, ni moja kati ya ndugu zako, ni moja kati ya watu ambao wanakufuatilia sana. Ngoma zako umefanya nyingi sana lakini imepelekea mpaka kuna baadhi ya wasanii wakubwa wakubwa wamevutiwa na uwezo wako. Nikisema wasanii wakubwa wakubwa nazungumzia kama kina Ahmed PhD, wakina Jelly Rhymes na wasanii wengine. Ni moja kati ya wasanii ambao wamevutiwa sana na mashairi yako na aina ya muziki ambao unaofanya. Japokuwa si kitu ambacho umekiweka viral, lakini kwa vile mimi na mimi ni moja kati ya watangazaji, moja kati ya familia, naelewa kwamba ndugu yangu kuna wasanii ambao hivyo. Inaweza ikatokea labda tukasikia leo Golden yuko Papi Nation and Made PhD au vipi?
Yeah, it's a blessing, ni vitu ambavyo vinakuja, vinaweza vikatokea muda wowote inshallah. Yeah.
Okay.
Yeah.
Katika ngoma zako ambazo umefanya kuna ngoma ile ambayo ulishirikishwa na Drama Dreamer kama sikosei, inaitwa Remember Me. Ilikuwaje kuwaje mpaka mkafikia hatua kutunga ile ngoma ya Remember Me? Maana kuanzia mashairi yake, video, the way mlivyokuwa mnaimba kule ni very, yani ngoma fulani ambayo iko very emotional sana. Ni kitu gani ambacho kilipelekea mpaka mkaandika ile idea ya ile ngoma?
Na tulikutana studio, alafu ukifuatilia mziki wangu napenda vitu sensitive, napenda kufikiria sana. Yani ukisikiliza wimbo wangu unaona kabisa kama kuna story ya kweli, kama ya, yani ninapenda kuchukua ideas ambazo watu wengi wanakuwa wanaziacha and I bring them to life. So tulikuwa studio hiyo siku, ilikuwa inapigwa beat pale na producer Zila. Yeah, ni producer aliotengeneza ngoma yangu ya Garret, ngoma nyingi nyingi tu, Bora Uhai. So ile beat ilikuwa emotional. Nikaa nafikiria like hatuwezi kuimba kitu like kusifia na nini, we can do something ambacho kinaweza kikafanya watu wakapenda pia. So idea ilitokea pale like the word you remember me, likaa limekuja, tuka tunafikiria tutengeneze kitu gani ambacho kina relate kwenye kunikumbuka. So ndo tuka tunaandika kitu cha aina ile. Yeah, that's where.
Hapo hapo. Na ngoma nyingine ya Bora Uhai, ile ngoma ina mashairi fulani hivi, na ile ngoma ni ngoma ambayo wadada wengi sana wameifagilia sana ile ngoma, na ni moja kati ya ngoma ambayo ukiingia katika wadada ambao ni maarufu maarufu, kama ulikuwa hujui na mimi ndo nakujuza, wadada maarufu maarufu hapa Singida kwenye playlist yao wengi hawakosi ile ngoma ya Bora Uhai, na wengi wamekuwa wakiipenda sana ile ngoma, unayempenda umpendi, na mwingine naye sijui wazi kusubiri melisteni na vitu kama hivyo. Idea ile ngoma ilikuwaje kuwaje kwanza? Unajua kuna sometimes msanii anaweza kama maybe yuko ana drive, maybe yuko mna mishemishe, maybe yuko gym, maybe yuko hivi, idea inakuja kitu kile pale. Na watu wengine ni vitu ambavyo vimekuwa vikiwatokea katika maisha yao halisia, wanaenda kuweka katika wimbo alafu wanashare na watu wengine. Je, na wewe ile ngoma Bora Uhai ni kitu ambacho kilikukuta maybe katika mahusiano yako, au labda ni ulikishuhudia kwa moja kati ya rafiki zako, au labda idea ilikujaje kujaje ya Bora Uhai?
Kwanza kuwa Mr. Romantic too, it's a risk, sio kitu rahisi. Yeah, that's why many of us are players. So ni vitu ambavyo nimepitia. Yani kwanza it's a true story, naweza nikasema. Ni vitu ambavyo nimepitia kwenye mahusiano yangu mpaka ikafikia kipindi nikaona like kwa nini niendelee ku struggle on kitu ambacho naona like kinanipotezea muda ama kinafanyaje, and mwisho wa siku siwezi kukikimbia, bado nipo nacho. So nikaona bora uhai. Ni kitu ambacho kilikuwa kinanijia on my mind like kila muda napoenda kulala, like naweza nikawaza najikuta bora uhai kama najijibu vile. Nikaona I can do something in this. Nikaenda studio, story behind hiyo ngoma, nikakuta kuna mwana mmoja alikuwa amerekodi wimbo nusu kwa beat ile. Nimefika ile beat bana, imeisha pale alipokuwa kaimba, ika ina play instrumental playing. Nikaambia mshikaji like hii kitu naweza nikafanya kitu hapa. Nika like nataka ku freestyle. Umeona? Baadaye nikaona mbona inaleta kitu, nikaa nimemvua mshikaji, nikaa nimemlipa hela alikuwa kalipa, nikachukua beat siku hiyo, nikaa nimerekodi wimbo kwa sababu kitu kilikuwa my mind na kitu kilichokuwa kinanisumbua. Ile beat ikawa imenipa njia ya kuelezea hisia zangu. Hapo ndo nyimbo ilipotokea, na ni vitu vya kweli, ni vitu ambavyo nimepitia na wanapitia watu wengine, nikaona naweza kuwasemea wengine kupitia muziki wangu. Yeah, they say where words fails, music speaks. Yeah.
Okay. Na kwa ile ngoma ulirekodi ndani ya siku moja tu, umesikia beat na ukaingia hapo hapo booth ukamaliza kila kitu. Okay, na ngoma ya Nimesamehe nayo idea yake ilikujaje kujaje? Kwa sababu ukiangalia mtiririko wa ngoma zako ni kama vile movie yani. Umeona? Yani ni kama vile movie, nikisema ni kama movie maana yake ukiangalia kuanzia since way back toka ngoma ya kwanza umeanza ngoma ya pili, ya tatu, yani inayofuata hivyo hivyo yani. Ukiangalia pale ni kama mlolongo wa ngoma fulani hivi ambazo ukiziunganisha unaweza uka act hata movie ukamaliza yani. Umeona?
Sababu ukiangalia Bora Uhai, Nimesamehe na hizi ngoma za nyuma huku na nini, unaona kabisa ni nyimbo fulani hivi ambazo zina story ndani yake. Alafu ukiangalia ngoma iliyotoka na iliyofuata unaona kabisa kwamba ni kama ile iliyofuata imeendelezea pale ulipoishia ngoma iliyopita. Umeona? Yani ni something very creative. Sasa ilivyotoka hii Bora Uhai na hii Nimesamehe nani na ile Haleluya nayo, yani unaona kabisa kama ni ngoma fulani ambavyo zina match fulani, yani story yake kama zinaendana. Na idea hii Nimesamehe na yenyewe ilikujaje kujaje?
Ipo kwenye mlolongo pia, ni story ya kweli kunihusu mimi kabisa, inaweka exclusive, maybe sijawahi kusema kwingine, ila ni kitu cha kweli, na nilipenda kuwa mtu wa kutengeneza kitu ambacho watu wengine wanaweza wakapenda wakazidi kunifuatilia. Ukiangalia kuna watu wengi hawafanyi hivyo. So mimi nilipenda kutumia mziki wangu kuelezea hisia zangu na hisia za wengine, kwa sababu si ninachokiimba mimi kinanitokea mimi tu ama watu wengine pekee yao, kuna huyu na huyu na huyu, ndio maana unakuta inagusa mioyo ya watu wengi kwa sababu ni real stories. Umeona? So Nimesamehe ina relate kwenye Bora Uhai na nyimbo nyingine ambazo nilizifanya, kukiwa kuna story ya kweli. Ukifuatilia lyrics za nyimbo zangu, ukianza nukta mpaka nukta ya mwisho, unaona kabisa kuna kitu, yani unaweza ukaelewa ukifuatilia nyimbo mwanzo mwisho. Yeah, unajua kabisa hapa story ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, unapata picha hata kukiwa hakuna video. Yeah.
Okay, na idea ile ngoma ya Haleluya kwanza, unajua kwanza nilipopata ile message kwamba Golden anatoa ngoma inaitwa Haleluya, nikawaza kwanza. Sasa Golden ni Mr Romantic tena na Haleluya kwenda kwenye Haleluya, unajua ukisikia tu Haleluya unajua hii ngoma hii gospel fulani hivi. Nikawaza, ila baada ya kusikiliza ile ngoma nikaona mbona kama Goodluck Gozbert huyo hapa. Umeona eh? Nikaona mbona kama wakina Alimba Umejua Kunifurahisha. Okay. Joel Lwaga, nikaona akina Paul Clement hapo, umeona? Yaani ile ngoma ni idea fulani hivi ambayo kwanza mimi sikutegemea kama ungetoa ngoma design ile, kwa sababu ile ngoma ni kama inspiration song. Niliposema inspiration, ile ngoma ambayo inagusa kwenye gospel, inagusa kwenye maisha halisi ya kawaida. Yaani kama ngoma ambazo anafanya kina Goodluck, wakina ile Nibadilishe au Ipo Siku, yani ni miondoko fulani ya design ile. Na ni moja kati ya kitu ambacho nilipenda pia kwa sababu ilifanya kitu cha tofauti. Ni kama Mwasa Mwasango aliyofanya remix Mungu Pekee na nini, na wewe pia umefanya kitu ambacho cha kwako, so remix, lakini ngoma fulani ambayo imeenda viral sana na watu wengi wamecomment sana na director kule aliua sana katika ile ngoma. Ile idea tu ya kufanya ile ngoma kwanza Haleluya, ili kujaje kujaje kwanza hapo?
Kuwakumbusha watu tu kuwa kuna Mungu. Kuna muda tunajisahau kama vijana, tuna stick kwenye vitu vingine ambavyo huenda sivyo ama ndivyo, lakini tunakuwa tunasahau like yeah, kuna Mungu na nini. So nilitaka kutumia muziki wangu kama ninavyofanya kuwakumbusha watu, kuwafariji watu like yeah. Hicho ndo kilinifanya nikafanya wimbo wa aina ile na nini. Yeah.
Okay. Na ikitokea labda wasanii wa gospel wakaona ile ngoma au akina Goodluck maybe au akina Bahati hata wa Kenya ule naye anaimba sana ngoma akataka kufanya labda maybe remix au akataka kufanya ngoma na wewe ambayo ina mahadhi ya gospel, utakuwa tayari kufanya hivyo au labda utabaki kwenye masuala ya romantic peke yake?
Anytime I can do it, kwa sababu ni kitu nachokiweza na muziki una wigo mpana, naweza nikafanya chochote. Ubunifu ndio kitu ambacho kinatakiwa, so I can do it.
Okay, na labda historia kwa ufupi zaidi kuhusiana na mziki wako toka ulipoanza maybe mpaka hapo ulipofika. Simaanishi toka umeanza kuwa maarufu, yani kabla umaarufu wako, labda ulianza kuimba mziki since when na masuala ya kifamilia ilikuwaje? Maana kwa nchi zetu hizi za Kiafrika mara nyingi wazazi wanakuwa wasapoti sana watoto kuingia katika masuala ya mziki, kwa sababu familia zetu hasa kwa Tanzania wanaamini kwamba ukiwa unafanya kitu cha sanaa maybe ya mziki au ya movie ya nini, ni vitu ambavyo unaona ni vya kiuni sana, na familia nyingi waga hazisupport hivyo vitu mpaka mtoto akiona amekuja kupata mafanikio na wenyewe ndo wanajifanya wana support. Hii kwako ilikuwaje toka umeanza kupenda mziki mpaka ukataka kuingia kwenye biashara ya mziki? Maana sasa hivi unafanya biashara ya mziki, ilikuwaje na wazazi support yao na nini ilikuwaje kwa kifupi zaidi?
Nadhani before umaarufu 2000 na kitu kama na tano, nikiwa shule ya msingi Oh, yeah, kama sikosei. Nilikuwa naandika andika na nini, sijawahi kwenda studio, lakini ni kitu ambacho kilikuwa kwenye moyo wangu, kwenye, I mean, damuni, nilikuwa na feel like siku moja nitafanya hichi kitu, umeona. So kutokea kule nilikuwa nahangaika hangaika na nini, makaunta kaunta tumeshachafua sana, madaftari kibao tulikuwa tunaandika andika. So 2015 rasmi nikaingia studio kurekodi wimbo wangu wa kwanza. Hapo nadhani safari yangu ndo ilianzia.
Okay.
Yeah, struggle na nini zile, mwisho wa siku tumefika huko.
Na vipi kuhusu support ya wazazi labda kwenye kusikia unaingia studio na kuingia katika mziki kama biashara, walikusupport since day one au kulikuwa na zile changamoto za hapa na pale?
Nyumbani haikushtusha, hasa mamangu alikuwa anajua kuwa na kipawa cha mziki cause nilikuwa naimba gospel, nakumbuka Sunday school zile na nini, church nilikuwa nafanya fanya sana gospel, umeona. So alikuwa anajua kuwa na hicho kitu. Kwa hiyo hata nilivyoanza kufanya like Bongo Flava alikuwa anaelewa mwanae anafanya nini na alikuwa anajua dreams zangu na nini, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nipo open na nipo real kwa kitu chochote kile, huwa sipendi kufake. So alikuwa anaelewa. Kuna muda namuelezea bwana, like nina hichi na hichi, nafikiria hivi, nawaza nije nifike hapa nifanye hichi. So anajua kila anachokifanya.
Okay.
Yeah, so nina blessings zao. Yeah.
Okay, katika miaka yako hii ya mziki, miaka takriban 6 sasa hivi toka 2015 mpaka nao, ni changamoto gani ambazo ulikutana nazo katika hustling au katika maisha yako ya mziki au katika career yako kwa muda huu wote ambazo unaona hizi ni changamoto ambazo hutakuja kuzisahau katika maisha yako yote ya mziki kwa kipindi hichi ambacho toka ulipoanza 2015 mpaka sasa hivi?
Nadhani vitu vingi ni vitu ambavyo najua vipo wanapitia wengine na mimi nitapaswa kupitia ili niwe mkubwa na nini, lakini kitu ambacho sitakisahau ni janga la corona. Lilikuja kipindi ambacho mimi niliandaa event ya kwangu binafsi, mimi as mimi, like nilikuwa na launch, nahitaji ku launch video yangu na nilikuwa na mpango wa EP that time, umeona. So nilishaingia cost ya kila kitu, ukumbi, posters na nini, ticket, everything, na zikiwa zimebaki siku mbili tu likatolewa tamko like hakuna mikusanyiko, yani you can't do anything. Ni kitu ambacho kilinivunja sana moyo, umeona, lakini siku give up on. Ni kitu ambacho nilikichukulia kama changamoto na kilinipa nguvu ya kusukuma zaidi, na namshukuru Mungu I'm still there. Yeah.
Janga la corona nafikiri zile lockdown zilikuwa mwaka jana kama mwezi wa pili kama sikosei. Ilikuwa kipindi cha Valentine nahisi. Ni ngoma gani ambayo unataka kuachia kipindi hicho? Kwa ni Bora Uhai au ilikuwa ni ngoma gani? Yeah. Bora Uhai. Okay. Da, isee pole sana. Na kitu kingine labda katika mziki wa hapa Singida maybe na Tanzania nzima kumekuwa na zile changamoto za kuwasanii kuwekeana zile roho za kwa nini, kuvimbiana and stuff like that. We katika mziki wako hasa ni ulishakutana na changamoto labda za wasanii wenzako kukuvimbia, maybe kujiona wao wakubwa kuliko wewe au kujiona wao wanaweza, kujiona wao superstar and famous and stuff like that, au haujawahi kukutana na hizo changamoto za hapa na pale?
Mbali tu na kunivimbia, and huwezi nivimbia cause I'm me, lakini kitu ambacho huwa kinanikera sana ni ile mtu kukuchafulia sifa. Like unakuta sehemu mtu anasema mimi nilikuwa naambiwa unajisikia sana, unavimba sana. What about this? I'm not that person. Mimi ni mimi and hujawahi kunishuhudia ama ku experience hichi kitu face to face like nimekufanyia, and unakisikia kwa mtu, unajua akizungumza huyu na huyu na huyu, unakuta ni chuki za watu. Umeona, kwa sababu tu ya mziki wako, maybe muonekano what, ama kitu unachokifanya. Umeona, ama hatua zako zinafanya mtu anakuwa ana hate. Umeona, so ni kitu ambacho huwa kinanikwaza sana kwa sababu nimekutana na hiyo comment mara nyingi. Kuna mtu unakuta amepata namba yangu kanicheck on WhatsApp, like amenitext tu, nimeingia nimemjibu, ananiuliza hivi na chat na wewe kweli? Naambia yeah, it's me. Anaanza kunielezea sasa, nasikia bwana hivi na hivi hivi na hivi, yani hapa ni kwa kama nakutest. So unaona kwa nini hivi? Umeona, so ni kitu ambacho huwa kinaniumiza sana, kwa nini watu wanaishi kwa hivyo, kumchafulia mtu ili iwe vipi?
Okay.
Yeah.
Na sasa hivi kumekuwa na upcoming artist wengi sana kwa hapa Singida. Ni upcoming artist gani ambaye unahisi anafanya vizuri na hata kama akiomba kufanya collab na wewe huwezi kumkatalia?
Kwa hapa Singida?
Nimependa ujio wa Dully Stone, though nyimbo yake ya kwanza nimekuwa featured in, ila nimependa aina ya mziki anaofanya na utofauti wa sound yake. Yeah. Na kuna wengine wengi, lakini huyu ni mtu ambaye akipush to the next level anaweza akafika sehemu ama atafika sehemu fulani. Yeah.
Na tofauti na hao upcoming artist, ni wasanii gani wa Singida ambao kwako wana kuinspire, maybe the way wanavyopush kazi zao, the way wanavyopambana, the way wanavyojitahidi kupush industry ya music kwenda kwenye level zingine? Kwa hapa Singida ni wasanii gani ambao unaona wanakuvutia, so the way tu wanavyoimba, ila na the way wanavyojitahidi kupush mziki wa Singida kutoka hapo ulipo kwenda to the world?
Napenda hustles za kina Dimo, Jozi na wengine wengi. The way wana push, the way wanaweka mziki wao. Yeah. Ni kitu ambacho pia kinakuwa kinanisukuma na mimi nifanye kitu fulani and I'm on it. Yeah.
Okay. Na wewe umekuwa sio msanii wa kufanya featuring sana sana yani. Sijui kama nitakuwa nimekosea, kama nitakuwa nimekosea utanirekebisha, lakini moja kati ya featuring ambazo mimi nazifahamu ni Remember Me na Drama Dreamer na hii ya Dully Stone. Kuna ngoma yote nyingine ambayo umeshirikishwa, yani na msanii amekushirikisha ukaimba tofauti na hizi mbili?
Nadhani ni hizo, na wao ndo wanakuwa wananishirikisha, so mimi nimeshirikisha. Yeah. Nadhani ni hao.
Okay.
Yeah.
Na ni kwamba watu hawaombi wewe kushiriki au kukushirikisha katika ngoma zao, au maybe unaangalia na mtu ambaye yuko serious na kazi ndio unafanya naye kazi, au inakuwaje?
Wapo wengi sana na nishaandikia nyimbo watu wengi sana, lakini swala la mimi kufanya kazi na mtu naangalia kwanza inanipeleka wapi ama wimbo wake upo vipi. Je, unaweza ukanisogeza sehemu fulani? So tu mimi labda kumsogeza mtu sehemu fulani ama kuongeza kitu kwake, but na mimi napata kitu gani? Yeah, hicho ndo ambacho huwa nakiangalia mara nyingi, na nadhani ni watu wengi wanafanya hivyo.
Okay.
Yeah.
Na kwenye swala la kuandikia, je, ni unawaandikia for free, unawaandikia kwa kiasi fulani cha fedha, au inategemea na mtu ambaye anaomba kumwandikia?
Mara nyingi it's a business. Yeah. Kuna watu wengi tu nimefanya, sitaweka exclusive leo. Yeah, muda ukifika nitaweka. Wapo hata baadhi ya mastar. Yeah, shaandika nadhani zipo mbioni kutoka. So it's all about business. Ikitokea mtu nimemwandikia for free, basi imetokea labda ni mood, tulikutana studio, nikaamua kushiriki ama kuongeza kitu. Yeah.
Okay. Na ni msanii gani labda wa hip hop ambaye unahisi kwa hapa Singida unaweza ukawa chorus killer katika ngoma yake, kwa sababu kwenye masuala ya chorus mzee unaimba sana yani, so chorus yani of course ni kwamba unaimba, una melody nzuri, na kwa mfano ikitokea mtu wa hip hop amekushirikisha, naamini unaweza ukafanya kitu kikubwa sana. Ni msanii gani ambaye wa hip hop artist ambaye unaona kabisa kwamba anaweza akakushirikisha na ukafanya naye ngoma na mkafanya kitu kizuri?
Kuna mshikaji mmoja mbaya sana anaitwa Rapatozi. Yep. Kuna mshikaji B52, wapo wengi wengi, yeah, ila I love these guys. Yeah.
Na msanii gani maybe ambaye unahisi unaweza ukafanya naye ngoma tofauti na hao wa kurap wa kawaida tu ambao mnafanya the same music au wanafanya bongo flava au R&B, ambao unahisi anaweza akakushirikisha na mkafanya kitu kizuri?
Nadhani kwa sasa hivi bado, cause nahisi nina safari ndefu sana, nadhani nina vitu vingi sana ndani. Naweza nikakwambia bado sijavitoa ama bado yani vinaniumiza kwa nini bado vipo ndani.
Okay.
Yeah.
Na mpaka sasa hivi wewe kama hujafikiria kumshirikisha msanii yoyote katika ngoma zako?
Yep, kwa sasa hivi bado.
Bado hujafikiria.
Yeah. Ila kuna collabos international zinaweza zikatoka muda wowote. Yeah, lakini kwa sasa hivi nilikuwa nafikiria kwanza kutengeneza kile ambacho nilikuwa nimekianzisha, and then hayo macollabos na nini vitakuja, kwa sababu nipo focused kwenye maendeleo.
Okay.
Yeah.
Okay. Na hii changamoto au challenge ya wasanii kuvimbiana, msanii kujikuta yeye ni mkubwa kuliko mwenzake, msanii kuwa hivi na hivi, we hii kwako inakuwa affect vipi au ina affect vipi mziki wa hapa Singida? Kwa sababu ni moja kati ya changamoto ambazo zinafanya mziki wa Singida usiweze kupiga hatua and stuff like that. We hii kwako unaichukuliaje hii masuala ya kuvimbiana kwa wasanii?
Inaharibu sana soko Na muziki wa hapa, kwa sababu inapeleka sifa mbaya mtaani, watu wanakuwa wanaona like we are useless, though sio wote, ni wale ambao hawajitambui ndio wanafanya vile na kuwachafulia wengine. So hichi kitu kinaniumiza kwa sababu anapofanya mtu si anajaribia yeye tu, bali na mimi ataniharibia. Tafika sehemu hawana issue ana nini bana hapo hivi na hivi, inakuwa si atazungumzwa yeye, itakuwa wasanii wa sehemu fulani. Umeona? Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinanikata sana.
Okay.
Yeah.
And wewe unaamini mziki, watu wanafanya mziki kama biashara au bado tuko kwenye zile zama za kufanya mziki for pleasure?
Wengi wanafanya for pleasure kwa sababu mtu anaona tu awe na video, awe na wimbo labda akatambe kwa bebes na nini, ama mtaani mwanangu mkali na nini, lakini mi sidhani kama ni zama hizi tunapaswa kufanya hivyo.
Okay.
Yeah.
Na nimekuuliza hilo swali kwa sababu kuna baadhi ya wasanii ambao wako hapa Singida unahisi wanafanya kitu kama hicho, kwamba mtu aonekane tu kwamba alishai kushoot video na nini. Ninaposema hivyo ni kwamba moja kati ya kitu ambacho msanii ukitoa ngoma ni lazima uipush through kupromote, kushare links na vitu vingine kama hivyo. Lakini kuna wasanii ambao wamekuwa akitoa kazi hata ile nguvu ya kupush ile ngoma hana. Yaani bora tu ngoma tayari iko YouTube inajulikana na ngoma na nini na nini basi. Sasa wasanii wa design hii wamekuwa wakiaffect vipi industry ya music kwa hapa Singida?
Ndio hicho kuonekana wasanii wa hapa wapo useless, kwamba hawajielewi wanafanya kitu gani. Like wanafanya tu ili mradi kama hivyo nilivyotangulia kusema, like wawe tu labda na video, waonekane tu walikuwa na video na nini, ana ngoma, umeona? Na ubora wa muziki ama muziki wako wewe si tu wingi wa ngoma ama video uliofanya na nini, ni wewe unajiweka vipi na muziki wako unaupa heshima gani.
Yeah.
Umeona? Ni hicho wengi wanakuwa wana fail na wanaharibia watu wengine. Yeah.
Okay, na bwana Mr. Romantic, moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa sana mtaani ni kwamba wewe ni mtu wa bebezi sana yani. Umeona umekuwa kwamba ni mtu wa bebezi sana na kuna cover moja uliposti picha ile nahisi ndio ilikuwa cover ya Nimesamehe kama sikosei, umepiga picha na mdada mmoja hivi design fulani hivi nini. Vipi bwana ile cover?
Nadhani zile ni photoshoots tu, kama msanii kuna muda unapaswa kufanya vitu kama vile. Yeah, sidhani haina I mean haimaanishi chochote kwenye masuala ya mahusiano.
Okay.
Yeah.
Na ni moja kati ya couple moja ambayo ina hit sana na sijajua kwamba ni couple au maybe ni photoshoot kama unavyosema. Kwa hiyo inabidi utuweke wazi hapa leo, ambao ni picha zako pamoja na Pretty Mamu. Picha ambazo zimesambaa sana, kuna sare mule za vitenge na nini, na zenyewe pia ni photoshoots only au ni relationship au ni vipi?
Sometimes vitu vingi vinakuwa siri, haswa kwetu sisi ambao tunafanya music. Huenda ni video ile sijaweka exclusive ama ndo navujisha hivyo series, unajua.
Huenda.
Yeah, huenda ni video ni nini, ni projects nyingi tu unakuta. Yeah. Sielewi.
Though hapo bado hujanijibu swali kwa sababu nataka nijue kama ni mahusiano, maana mpaka kufikia level ya kushona na sare za vitenge hujui mmefika mbali sana. Kwa sababu kuna watu wengi ambao wanatamani wafike level kama zenu mpaka mfike mshone na vitenge mwende photoshoot na nini, lakini wengi imekuwa hatufikii mahusiano ya design hiyo. So unataka kutuambia tu maybe ni project au ni mahusiano, maana tumeona na sare mule na photoshoot na nini, maana ushaanza kusema photoshoot hapo na nini. Watu wengi wanatamani kufikia level kama zenu, kama ni mahusiano kweli ni jambo la heri, lakini pia kama ni kazi pia ni jambo la heri pia. Kwa ili kwako imekaje? Ni just photoshoot kama zile zingine, maybe kuna project au ni kweli ni mahusiano na sare zile na nini, watu mnaweza mkawa role model kama kipindi kile Vanessa na Jux ilikuwa ni couple moja ambayo ni role model. Sasa hivi imebaki couple ya Nahreel na Aika ni couple ambayo ni role model kwa watu wengi. Na pengine couple yenu inaweza kuwa ni role model kwa mahusiano mengi sana kwa hapa Singida kama kweli ni couple and stuff like that. Kwa hiyo ile ni couple, watu waanze kujifunza kutoka kwenu, au ni project tu na photoshoot za kawaida?
Kwanza as Mr. Romantic, the king of love songs, naheshimu sana mahusiano.
Okay.
Na kwa muda huu nahisi kama natakiwa kufanya sana kazi. She's my best friend.
Na zile mimi naona ni kama project fulani hivi ambazo bado zipo chini ya kapeti.
Anaona kama project fulani ambazo ziko chini ya kapeti and stuff like that. Eh bwana, kitu kimoja bwana. Eh bwana, Mr. Romantic tumempata, lakini ana mambo mengi sana ya kufanya. Kwa hiyo tuliomba tu dakika kadhaa za kupiga na story. Kwa hiyo tusimchukulie muda wake sana, ila naomba tu niwaombe mashabiki tafadhali kwamba tutakuja tufanye exclusive interview nyingine ambayo tutafanya very exclusive na Mr. Romantic Golden Junior. Ya leo tulimuomba tu dakika kadhaa, kwa hiyo tusimlie muda wake kwa sababu yuko ana shoot video. Kwa hiyo tumeona tufanye naye tu moja mbili tatu. Kwa hiyo tusimlie muda wake na director wa video wakashoot tu video, lakini nakuahidi kwamba hapa pa Singida Plus tutakuja tufanye exclusive interview, tumalizane na masuala ya sare za vitenge zile na nini na nini, au sio? Anaitwa Golden Junior, Mr. Romantic, one of most talented guys or talented musician in Singida, in Central Zone, Tanzania and East Africa and stuff like that. Naitwa Prince Kale, naitwa director Chambua behind the camera. Usisahau kutufollow katika page zetu za kijamii Singida Plus. Usisahau kumfollow Mr. Romantic Golden Junior. Usisahau kumfollow ma director behind the camera, director Chambua, au sio? Midevu Baba Kriva. Naitwa Prince Khan, unaweza kunifollow MC Prince_International. Bye bye.